Naam, habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli hii, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Ambaye pia ni mgeni, ni kusihi tu subscribe, like, comment, share pale, abonyeza na alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa darasa zinazokuja. Leo nina somo kidogo hapa ambalo tutaoneshana ni vitu gani ambavyo vimeongezeka kwenye FL ya mwaka 2025 kwenda mwaka 2026. Kwa hiyo tutakwenda kuviona kwa uchache, tutaoneshana. Baada ya hapo tutaendelea na darasa na kuoneshana na matumizi ya hivyo vitu vilivyoongezeka. Kwa hiyo twende nikuoneshe, nikupitishe tu kwamba ni vitu gani vimeongezeka na tutaendelea kujifunza mbeleni kutokana na uhitaji wake mahali vinapohusika. Aha, cha kwanza kabisa tuje hapa kwenye hii mixer. Ngoja tuanze na hii mixer maana iko hapa juu. Hii mixer ukiangalia FL nyingine ambazo matoleo yametoka iko na hizi insert. Insert zake ziko 100, 200 kama na 25 kitu kama hicho kama sijakosea. Lakini hii inakuwa na insert 16. Sasa ukiona ziko 16 utakuja kwenye kialama hichi cha jumlisha hapa. Utaongeza track yako, mnaona imeongeza 17, 18, 19. Kwa hiyo utatumia njia hiyo kuongeza hivyo, na mixer yako itakuwa imepata insert nyingi kutokana na uhitaji wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndivyo walivyoboresha kinamna hiyo kwenye mixer. Kitu cha pili ni nini? Kitu cha pili tunakuja hapa kwenye channel rack. Hii hapa channel rack, kuna kitu hapa kinaitwa loops, zile kuna sound za kuloop hapa. Unakuja kuna kitu kinaitwa turn loop starter mode on or off. Kwa hiyo ukija ukibonyeza hapa kuna kitu kinakuletea aina ya miziki hiyo hapo. Iko aina ya miziki, kuna afro beats, kuna mapiano, kuna boom bap, kuna D and B, kuna drill na kadhalika. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapa, labda kwa mfano tuseme afrobeat. Lakini kumbuka kabla hujabonyeza hapo, kompyuta yako uwe umeunga na internet, ndipo utapata matokeo ya huo mziki labda wa hiyo beat ya aina ya afro. Kwa hiyo kumbuka kwamba uwe umeunga kompyuta yako internet. Kwa hiyo tukisikia hapa, unaona nilivyobonyeza hiyo hapo imeniletea mziki wa namna hii. Wow. Unaweza ukaja hapa kwenye mapiano, ukishuka tena hapa tuangalie kwenye mapiano. Yep, inakuletea kitu kama hicho. Wow. Safi kabisa. Kwa hiyo hii kukuletea hivi sio kwamba wamemaliza. Huu ni mwanzo wa wewe kupata zile melodies, unaweza ukaongeza vitu vingine. Hebu tusikie mapiano kwanza imetuletea nini hapa. We. Yep. Boom. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hivyo tu na aina nyingine ukapata miziki ya aina tofauti tofauti. Sasa ukishapata kitu kama hichi, je, kama unataka kuongeza vitu vingine kwenye huu uwanja wako au kuifanyia mixing au kufanyia kitu chochote, kuongeza melodies, labda tuseme percussion nyingine au tukaseme rollings, utakuja utabonyeza hapa, kuna kialama hichi kimekuonesha wave fulani hapa. Ukishaibonyeza hivi inakuja kwenye uwanja wako kama hivi. Wow, it is good. Kina sound vizuri kabisa. Hey. Achu, achu. Unapata mapiano nzuri, lakini utaendelea kufanyia vitu vingine, au kama inakutoshea ni hapo, wewe utakuwa umemaliza sawa, ni wewe uchaguzi wako. Na pia hii inakusaidia hata kupata sound loop nyingine za mapiano, unaweza ukasave baadaye ukaja kuzitumia kwa namna nyingine, ukatoa hiyo log bass, percussion hizo pamoja na hiyo drum, baadaye ukatengeneza na wewe kitu chako kingine. Kwa hiyo inakuwa inakurahisishia hivyo. Ni kitu cha pili kilichoongezeka kwenye FL. Kitu cha tatu ni nini? Tuende nikupitishe haraka haraka. Kitu cha tatu, kuna kitu kinaitwa FL Studio Mobile Rack FX. Hiki kinakuwa kama ni rack ile ya wave bundle. Hebu ngoja tukibonyeze hapa tuone kinakuwa kiko namna hii. Utakuja hapa utabonyeza hapo kwenye slot zako hapa, utakuta hapa imeandikwa FL Studio Mobile Rack FX. Utakibonyeza hivi. Hichi kazi yake ni nini? Ni kufanya mixing, lakini kinakuwa kinabeba chain yako ya zile effects zako zote ambazo utaweka hapo. Kwa mfano hapa ameanza yeye na nini? Hii nahisi ni reverb. Labda tuseme sasa wewe utaanza empty.
Utakuja hapa kwenye hivi vidoti vitatu au vimistari vitatu, utadelete hapa. Alafu utaanza labda kama tuseme utaanza kuweka compressor, utaweka compressor, sawa. Ukishaweka compressor kama hivyo, hii inakuwa imeshajiseti, lakini unaweza ukaongeza vitu vya kuongeza, labda tuseme kama ratio hizi, unaweza ukaongeza milliseconds, release hizo level, umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo wameweka hivyo. Baada ya hapo unaweza ukaja ukaweka EQ, hasa kama wakati unafanya nini mixing, ukatumia EQ. Kuna hii equalizer ya namna hii, hiyo unaweza ukacheza tu vile vile kama tunavyofanyaga kwenye EQ za kawaida. Utakuja hapa utatumia hii kupandisha huku, utabonyeza tu kwenye namba 4 hapo. Kama unataka huku kwenye high frequency utabonyeza huku. Kama ukitaka kukata low hizi utabonyeza hapa namba 1, utakata vile vile kama tunavyokataga, alafu utakata namna hiyo, sawa. Utakata namna hiyo, inakuwa umeshaweka EQ yako kama hivyo. Umeona eh? Imekata zile low, kwa hiyo inakuwa iko vizuri. Aha, kuna vitu vingi tu wameweka humu, tuseme kama hiyo equalizer nimeweka, labda tuiache hapo. Equalizer, kuna equalizer hii ya namna hii, alafu kuna reverb, kuna filter hizi hapa ya, kuna stereo, kuna spreader hiyo. Hii hapa nilishafundisha kwenye somo au darasa zilizopita, kuna namna nilifundisha namna ya kutumia hii spreader ina kazi gani. Sawa. Kwa hiyo hii inatumika kama rack ya kufanyia chain yako ya vocal au hata beat pia unaweza ukafanyia mixing huku, ukamaliza vitu vyako vyote, ukapanga chain yako, reverb, C effects zozote tu zile, compressor. Kwa hiyo kitu cha tatu ni hicho walichoongeza. Tuende kitu kingine. Kitu kingine kuna kitu kinaitwa emphasis. Inakuwa ni hii hapa. Hii ni kama limiter. Hata ukiangalia kwenye FabFilter kuna Pro limiter ile. Havitofautiani sana na hii hapa. Lakini hapa ina input, ina enhancement, alafu ina routing, ina out. Hivi vitu vyote vina kazi. Lakini sasa hapa sitakuonesha, lakini vina kazi yake. Hii ni limiter ambayo pia unaweza ukafanyia mastering. Ukapandisha huku, unaona hii iko vizuri kabisa, na hapa ina emphasize yenyewe sasa. Sawa, envelope tutakuja kuoneshana kazi zake hizi, alafu ina left and right, mid side, alafu ina linki, utalinki hicho kitu ambacho umekichagua hapa. Huku mwisho ina output, na huku ina hizi tuseme ni spectrum kwa ajili ya kuangalizia sasa vipimo vyako vya muziki au sauti, zile decibel. Sawa, tuseme ni gain reduction. Sawa, unakuwa unaangalizia huku. Kwa hiyo hii ni kama urine, kwa wale waliotumia urine havitofautiani sana huku. Kwa hiyo unaweza ukachagua tu hapa short time, umeona, ukachagua labda momentary. Kwa hiyo hii tutakuja kuangalia namna inavyotumika. Ni kitu cha nne. Kwa hiyo tunaenda kitu cha tano ambacho kimeongezeka. Utakuja hapa mwisho huku unaweza ukadownload samples pia na effects nyingine ambazo zipo, sawa. Lakini napenda niongelee hii gofa. Hii gofa unaweza ukauliza namna ya kutengeneza mziki wa aina fulani, labda tuseme how to make amapiano piano. Kwa hiyo itakupa details hapo, sawa eh? Itaanza kukupa details kama hivyo, drums, sijui percussion, channel rack. Umeona bwana. Kwa hiyo utayasoma haya maelezo, alafu utapata namna ya kufanya hiyo amapiano mixing kabisa zikawa nzuri, sawa. Arrangement, playlist, utapata maelezo vizuri. Kwa hiyo hii inaweza kukuelekeza namna hiyo. Aha, kingine kilichoongezeka Pia hata kwenye FL kuanzia 21 kipo ni mastering hii hapa, ambayo utakuja hapa kama una export. Ukishafika hapa kwenye export, utakuja hapa kwenye master, imechorwa kawingu fulani hivi kama clouds fulani. Utakuja hapa utabonyeza master. Ukishafika hapa kwenye master, utarename tu nyimbo yako au ngoma yako, utaandika labda hivyo. Aha. Hapo utachagua type ya unayo export. Tuseme uta export labda wave au MP3, OGG au FLAC, M4A, ni wewe utachagua. Pia hapa chini yake kuna quality, utachagua hapa quality ambayo unataka kuexport. Utakuja hapa chini kwenye mastering. Mastering hapa ndipo mahali husika. Sasa hapa amekurahisishia wewe, utakuja utachagua hapa. Kuna Amazon Music, kuna Apple Music, kuna CD, kuna Deezer, kuna SoundCloud, kuna Spotify, kuna YouTube, kuna custom. Kwa hiyo wewe utachagua ni muziki wako unataka uwe wa aina gani au utoke kwa kiwango gani zile loops zako kwenye mastering yako. Sawa. Ukishachagua hivyo utabonyeza hapa start. Ukishabonyeza start utaona itaanza kurenda hapa audio. Kwenye file itarenda kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo muziki wako wa kwanza ulikuwa hapa original. Umeona eh? Original yake ni hii hapa ya juu. Kwa hiyo utaplay utaangalia. Kwa hiyo utaplay utaangalia. Baada ya hapo utabonyeza hii ya chini, utaona hii ya chini imeongezeka. Sawa eh? Kwa hiyo na hapo chini kuna settings zake, unaweza uka cheki ni wapi ambapo dynamics range zile za frequency zako unaweza ukapunguzia hapo, au ukaongeza brightness, ni wewe, ukaongeza warmth, ni wewe tu. Kwa hiyo unaweza ukachagua tu hapa mziki wangu nataka ukasaundi vipi. Lakini kama unataka mziki ambao umejaa tu fresh ukasaundi mahali popote, chagua hiyo CD kama una export, sawa eh? Chagua hiyo CD au custom, sawa. Loops zako zinakuwa sawa tu na mastering ile ambayo utakuwa umefanya mwenyewe. Okay. Hapo tuseme umeelewa. Aha. Hapo unakuwa umesave kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo vitu ndivyo vilivyoongezeka kwenye FL yetu ambavyo vinatusaidia kurahisisha kufanya kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutakuja kuvifanyia sasa darasa kabisa, tuone, japo vingine nimegusia kidogo, lakini tutakuja kufanya in deep kabisa tuone vinafanyaje kazi. Kwa hiyo nikushukuru kwa kutazama pamoja sana. Mgeni subscribe, like, comment, share, bonyeza alama ya kengele kabisa kupata mwendelezo wa darasa zinazokuja. Siku njema.